Karibu tena mtazamaji wa Jugo Media, na hizi ni habari za kanisa. Tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapotokea. Baba Mtakatifu anasema mashindano ya michezo ya Olimpiki ya Tokyo, Japani mwaka 2020-2021 ni kielelezo cha matumaini, alama ya undugu wa kibinadamu na kielelezo cha makini cha afya bora. Amewaombea wadau wote baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa mapendo ili waweze kubariki wote wanaoshiriki katika sherehe hii kubwa ya michezo. Michezo ni kiungo maalumu cha majiundo na tunu msingi za maisha ya kiutu. Hapa ni mahali pa kukuza na kudumisha ukarimu, unyenyekevu, sadaka, udumifu na furaha. Kila mtu akijitahidi kuchangia kadri ya uwezo wa karama yake, kielelezo makini cha ujenzi wa umoja na mshikamano wa undugu wa kibinadamu unaobomolea mbali tabia ya ubinafsi na uchoyo. Baba Mtakatifu Fransisko anasema michezo kati ya mtazamo wa Kikristo ni njia ya utume na mchakato wa utakatifu wa maisha. Mama Kanisa katika maisha na utume wake ni sakramenti ya wokovu, ni mtangazaji wa habari njema ya wokovu na shuhuda wa Kristo Yesu aliyeteswa, akafa, akafufuka kwa wafu. Michezo katika nafasi mbalimbali ni jukwaa la kutangaza na kumshuhudia Kristo kwa walimwengu. Michezo ni wakati mwafaka wa mshirikisha mwingine ile furaha ya Injili inayobubujika kutoka kwa Kristo na kanisa lake. Michezo inatoa fursa ya kuonja uzuri na utakatifu wa kazi ya uumbaji kwa kukutana na watu mbalimbali walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baba Mtakatifu Fransisko anakazia kusema hata wanamichezo wanaweza kuwa ni watakatifu, kwani daima wanaitwa na kuhamasishwa kuendeleza mchakato wa maboresho ya maisha yao kila kukicha. Michezo inapania kujenga na kuimarisha urafiki wa kindugu wa kibinadamu kati ya watu, maelewano na amani, kuheshimiana, maridhiano na utulivu kwa kuthamini tofauti zilizojitokeza kati ya watu. Mashindano ya michezo ya Olimpiki ya Tokyo ya Japani mwaka 2020 yalizinduliwa mjini Tokyo nchini Japani tarehe 23 Julai mwaka 2021 baada ya kuahirishwa kwa muda wa mwaka mmoja kutokana na tishio la janga la ugonjwa wa virusi vya korona. Michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 ni kati ya michezo ambayo imekumbwa na mazingira magumu na hatarishi kiasi kwamba mashabiki na watazamaji hawakuruhusiwa kuhudhuria. Ugonjwa wa COVID-19 umekuwa na athari kubwa hata katika masuala ya kiuchumi nchini Japani kutokana na ukweli kwamba Japani haikuweza kupata watalii waliokuwa wanakusudiwa kutembelea Japani wakati wa mashindano ya Olimpiki kwa mwaka 2020. Katika ujumbe kwenye ufumbuzi wa michuano ya Olimpiki mjini Tokyo, Japani amesikika akisema kwamba mashindano haya yanasaidia kujenga na kudumisha undugu wa kibinadamu kwa kuwaunganisha watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia pamoja na kutoa fursa ya wanamichezo kuonesha karma na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu sanjari na uvumilivu wa kutosha. Itakumbukwa kwamba michezo ya Olimpiki ya mwaka 2024 inatarajiwa kuadhimishwa mjini Paris nchini Ufaransa. Baba Mtakatifu Fransisko kuhusu michezo anakaza kusema tunu msingi za michezo zinapaswa kusisitizwa miongoni mwa vijana na watoto ili kuwasaidia kutambua kwamba kila fursa iliyopo inaweza kutumika kwa ajili ya mchakato wa maboresho ya maisha ya mtu kiroho na kimwili. Kufaulu na kushindwa katika masuala ya michezo ni ukweli usiopingika. Hii iwe fursa ya kuweza kubadilisha na changamoto mbalimbali za maisha kwa ujasiri na moyo mkuu, kwa kuzingatia na kuheshimu sheria, kanuni, maadili na utu wema, mambo yanayopaswa kupewa kipaumbele cha kwanza katika masuala ya michezo. Na hayo ndiyo tuliyokuwa nayo kwa leo. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yetu ya Jugo Media. Ulikuwa nami msimulizi wako Revocatus Ludovic. Hadi wakati mwingine, asante.